Mimi ni mhandisi Kato Kabaka na ni meneja mkuu wa kampuni ya uendelezaji joto ardhi TGDC. Na joto ardhi au geothermal ni rasilimali ambayo tunayo katika nchi yetu na iko katika mikoa 16 katika nchi yetu, lakini ni eneo jipya la kisayansi na ni eneo jipya ambalo linaweza kuchangia uchumi wetu, kwanza katika kuzalisha umeme na pili katika matumizi mengine kama kutumia kwenye viwanda, kwenye kilimo, kwenye ufugaji na hata kwenye utalii. Kwa hiyo kwenye Sabasaba hii tumeleta taasisi yetu kusudi iweze kuonyesha teknolojia hiyo na kuweza kuwaonyesha Watanzania kwamba tuna rasilimali hiyo na rasilimali nzuri ambayo inaweza ikachangia vizuri katika uchumi wa nchi yetu.
Na nishati ya joto ardhi ina matumizi makuu mawili. Tumizi kuu la kwanza ni kuzalisha nishati ya umeme, na tumizi kuu la pili ni matumizi yanayohusu shughuli za kiuchumi za kila siku katika maeneo ya mradi. Na matumizi hayo ni kama katika sekta ya kilimo, na ndio maana tupo katika maonesho haya ya mwaka huu ya Sabasaba. Nishati hiyo inaweza kutumika kukaushia mazao, hata kupasha joto nyumba kitalu chako. Lakini pia nishati hiyo inaweza ikatumika katika sekta ya utalii kama tiba na hata kutoa afya kwa watalii mbalimbali. Nishati hiyo inaweza ikatumika katika ufugaji wa samaki na hata kukaushia samaki, na inaweza ikatumika pia katika viwanda, kuendesha mitambo katika viwanda mbalimbali kama kuoshea vyupa katika viwanda, kumenya maganda labda ya matunda katika viwanda. Lakini pia unaweza kutumia nishati hiyo kukaushia mazao kama mchele, kama mahindi na mazao mbalimbali ya kilimo.